Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na Mahubiri TV kwenye YouTube, nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi cha Na Tuombe. Kwenye kipindi hiki tumekuwa tukisikiliza neno la Mungu, lakini pia wakati huo huo tukiwa tunapata wasaa wa kuwasiliana na Mungu kwa njia ya maombi na kumweleza changamoto zetu mbalimbali ambazo tunazipitia kama binadamu. Na pia unapata fursa ya kutuma ujumbe mfupi wa maneno, ambapo ujumbe ule tunautumia kukuombea, kama vile ni wewe tunaongea na wewe moja kwa moja. Kwa hiyo napitia yale maombi moja baada ya jingine na kuweza kuyapeleka mbele za Mungu. Sio maombi yote ambayo tunayasoma hadharani, kwa sababu kuna baadhi ya maombi ambayo kwa kweli yanatunza, yanaelezea mtu kiasi kwamba hata mtu mwingine anaweza akamfahamu. Kwa hiyo hatufanyi hivyo. Tunaangalia kile tu ambacho kinaweza kurushwa hewani ili uweze kuombewa. Lakini yale yote ambayo yanakuja kwetu tutayapitia na kuyaombea baada ya hapo. Nikumbushe pia kwamba kwa wewe ambao unafuatilia kwa njia ya mtandao wa YouTube, uweze kutumia fursa hii pia kuweza kumjulisha mwenzako ya kwamba kipindi kimeanza, lakini pia uweze kutumia nafasi hii kuweza kushare linki kwa watu wengi kwa kadri utakavyoweza, na wewe utakuwa umeshiriki kusambaza habari hii njema kwa watu wengine. Na kabla ya kuanza somo la siku hii ya leo, basi tuweze kuomba ili tuweze kupata uwepo wa Mungu katika somo la siku hii ya leo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru sana kwa ajili ya muda huu. Asante kwa ajili ya kipindi hiki. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambaye katika muda huu anajiandaa kuweza kusikia maneno yako. Tunapokwenda kuiangalia maneno haya, naomba uweze kuwa na kila mmoja wetu. Tupatie nguvu yako ili tuweze kuyaelewa na tuweze kuyafanyia kazi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Katika mfululizo wa masomo ya siku hii za Jumatano, yako mambo ambayo ni muhimu sana ambayo wewe mtazamaji ni vizuri kuweza kuyafuatilia somo baada ya somo. Liko somo ambalo lilipita, lilikuwa linaongelea masuala ya majaribu, na utaona linki yake hapo chini katika somo la siku hii ya leo linapoendelea, ili uweze kulitazama lile, alafu pia utalinganisha na hili, kwa sababu leo tunakwenda kwa kina zaidi. Ni kana kwamba tunaingia sehemu ya pili ya lile somo ambalo lilikuwa linahusu sana masuala ya majaribu na majaribio katika maisha yako. Na leo tuna somo ambalo linasema majaribu yanapotujia maishani. Majaribu yanapotujia maishani. Katika somo la siku hii ya leo la majaribu yanapotujia maishani, utakwenda kuona jinsi ambavyo Mungu anaweza kukusaidia wewe kutoka katika majaribu. Yaani majaribu au majaribio yanapokuja kwenye maisha yako, wewe mwenyewe unaweza ukayatumia kwa faida, yakawa ni faida badala ya kukuangusha, utakapoelewa kile ambacho Biblia inasema. Katika ndege ambao wanafahamika kama mfalme wa ndege ni tai. Napoongelea tai ninaongelea eagle, siongelei vulture, ninaongelea eagle. Huyu tai ambaye ni eagle ana tabia kadhaa ambazo watu wameendelea kujifunza tabia zake, wameendelea kujifunza jinsi anavyoishi maisha yake, lakini kuna vitu ambavyo vinatufanya tujifunze kwa tai na kuona kwamba tai ni aina ya ndege ambaye anatupatia mafunzo makubwa ya maisha. Kwa mfano, kuna umri ambao tai akifika, inakadiriwa kwamba tai anaweza kufika miaka 70, na lakini inakadiriwa kwamba huenda akifikia miaka kwenye 40 au 40 na kitu katika umri wake, huyu tai ana tabia ya kujibadilisha. Na kwenye kujibadilisha tai, katika kujibadilisha kwake anakwenda sehemu ambayo anatoa kucha zake, inasemekana hata mdomo wake pia. Na ni kipindi ambacho kina maumivu makali kwa sababu manyoya yote yanatoka, kila kitu kinatoka, na anaanza kuota manyoya mengine, anaanza kuota kucha nyingine, anaanza kuota na mdomo mwingine, na hii humpa uwezo wa kuenda miaka mingine takriban 25 30 baada ya wakati ule. Kwa hiyo unakuta kwamba kipindi hiki kigumu ambacho tai anakipitia cha kutoa manyoya yake, cha kutoa kucha zake, cha kutoa mdomo Wake. Ni kipindi kigumu sana, lakini kinaleta matokeo ya maisha mengine marefu baada ya hapo. Vivyo hivyo binadamu tunapitia uzoefu wakati mwingine mgumu kwenye maisha, ambapo unajikuta unapitia uzoefu mgumu sana kwenye maisha, lakini kumbe ule uzoefu ukiutumia vizuri unakupatia hatua ya kutoka kama kiumbe kingine, kama kiumbe kipya. Ni kama vile umezaliwa tena. Tai haishii hapo, lakini pia na mafunzo mengi ambayo tunajifunza, na hii tufundishe pia tunapitia changamoto kwenye maisha, tujue nini cha kufanya. Wanasema katika ndege ambaye anamsumbua tai ni mmoja tu, ambaye ni kunguru mweusi. Hawa wengine wote sio tishio kwa tai, lakini kunguru mweusi ni tishio. Au kuna mwingine tena jamii yake ambayo ni kama mchanganyiko wa tai na kiumbe mwingine ambaye pia naye anamsumbua tai, lakini sio sana kama vile kunguru, maana kunguru ni mdogo. Lakini wataalamu wa ndege wanasema kwamba tai anapokuwa yuko mahala, kunguru anakuja anapanda kwenye mgongo wa tai, lakini tai hahangaiki sana kupambana na kunguru aliyepo kwenye mgongo wake. Ila anachofanya ni nini? Tai anapanda juu sana angani, umbali ambao kunguru huwa hawafiki, na ni umbali ambao kiwango cha oksijeni kinakuwa ni kidogo. Kwa hiyo kinamfanya huyu kunguru ashindwe kupumua vizuri, na anapoona ameshindwa kupumua vizuri, kunguru automatiki ataondoka kwenye mgongo wa tai na atashuka na kumwacha tai akiwa huru. Hii inatufundisha kwamba wakati mwingine unapopitia mashambulizi ya watu kule kazini, unapopitia changamoto pale ulipo, panda juu zaidi kuliko kiwango ambacho adui zako wanaweza kupanda. Na kiwango hicho namba moja ni kiwango cha maombi. Panda juu kiroho zaidi. Tumia changamoto kuwa ni muda wa wewe kuongea na Mungu zaidi, ili uendelee kupanda zaidi. Unapoendelea kupanda zaidi kiroho, unafikia kiwango ambapo adui zako hawezi kupumua tena, watakuacha. Usipoteze nguvu kupambana nao. Lakini pia wakati mwingine unapopitia magumu pale kazini, inakuwa ni wakati wako wa kujiendeleza kimasomo pia. Panda juu zaidi kimasomo tena zaidi. Endelea kupanda zaidi kiwango ambacho hauwezi kufika. Hayo ni masomo mbalimbali ambayo tunajifunza katika viumbe kama hawa. Lakini sikia hili, majaribu yanapotujia maishani, tufanye nini? Unaweza ukashangaa kwenye maisha ya kiroho, maisha ya kiuchumi, maisha ya kindoa, maisha ya kawaida, maisha ya kiafya. Mnaweza kupitia uzoefu sawa na watu fulani fulani, lakini ukagundua kwamba wenzako wanajua namna ya kupambana kuliko wewe. Mfano ambao nimeuelezea kuhusu huyu ndege ambaye anaitwa tai. Wakati wa inapotokea kama kuna kimbunga baharini au kunatokea upepo mkali baharini, ndege wengi sana wanakimbia, maana hawezi kustahimili kile kimbunga au ule upepo. Lakini wataalamu wa ndege wanasema tai anatumia kile kimbunga au ule upepo kupaa. Yaani wakati upepo unapokuwa mkubwa unapeleka juu sana, yeye anautumia ule kupaa zaidi na kupata mawindo yake kwa wepesi. Yaani hatumii nguvu nyingi, ila anatumia nguvu ya upepo kupaishwa. Hili ni somo kwako pia. Unapokuwa kwenye changamoto zitumie kupaa zaidi. Nakumbuka hata mimi kwenye maisha yangu, wakati nasoma digrii yangu ya pili ya saikolojia ya shauri nasaha, wakati nasoma digrii hii ya pili ya ushauri nasaha, kilicho moja ya sababu ambayo zilinisukuma kwenda kusoma ilikuwa ni changamoto. Kwa ilifikia kiwango nikasema no, hiki kitu ambacho nakipitia, uzoefu naopitia, nahitaji kusoma zaidi. Kwa wakati ninaamua kusoma zaidi, nikaanza kujikuta kwamba kwa nini nisisome kabisa sasa degree kabisa. Ndipo nikasoma masters. Kwa hiyo changamoto kwenye maisha na zikusaidie kupata ufumbuzi wa shida ambazo zinakukabili. Ni pale ambapo utajua kutumia changamoto kama tai anavyojua kutumia upepo mkali au dhoruba ya baharini. Kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 fungu la 12, Biblia inasema, ninasoma Kiswahili cha kisasa: wapenzi wangu, msishangae kuhusu majaribio makali mnayopata, kana kwamba mnapatwa na kitu kisicho cha kawaida. Unaona jinsi maandiko yanavyosema, kana kwamba mnapatwa na kitu kisicho cha kawaida. Unapopitia ugumu wowote kwenye maisha, uwe ni jaribu au uwe ni jaribio, sio kitu kigeni. Kwa sababu kuna tofauti kati ya jaribu na majaribio, ni vitu viwili tofauti. Cha kwanza, jiridhishe kwanza, elewa sio kitu kigeni.
Hakuna shida yoyote ambayo inampata binadamu ambayo haijawahi kutokea. Yaani sisi sio binadamu wa kwanza kuishi. Kuna binadamu wengine walishaishi huko nyuma yetu wengi sana, na walishapitia uzoefu huu. Kwa hiyo kabla ya kuanza kuona kwamba ni kitu kigeni, anza kujifunza kwa watu wa kale kwanza. Fungu la 13 katika Petro wa kwanza sura ya 4 anasema, ila furahini kwamba mnashiriki mateso ya Kristo ili muweze kuwa na furaha tele wakati wa utukufu wake atakapofunuliwa. Kwa lugha nyingine, Petro anahitaji kuwaambia watu wake wakati wa waumini wa kanisa lake ambalo walikuwa wanapambana na upinzani kutoka serikali ya Kirumi, walikuwa wanapambana na upinzani kutoka kwa familia zao za kipagani. Wao wameamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Familia zinawashambulia kwa sababu ya imani. Serikali inawashambulia kwa sababu wanaona kama serikali inaona kama vile wanaleta miungu migeni tofauti na miungu ya Kirumi. Kwa hiyo wanakuwa na upinzani mkubwa. Baadhi yao wamechomwa moto, baadhi wamenyang'anywa mali zao, baadhi yao wamekatwa kwa misumeno, baadhi yao wamefukuzwa katika vijiji mbalimbali. Petro anawaandikia, anawaambia kinachowapata ninyi sio kitu kigeni, lakini mnapitia tu katika barabara ambayo Kristo Yesu aliipitia. Na unapoitazama hili fungu kwa haraka wanasema kwani Yesu alishapata mateso, kwa nini na mimi niyapate? Kuna kitu hapa kimuhimu Petro amekieleza, ila furahini kwamba mnashiriki mateso ya Kristo ili muweze kuwa na furaha tele wakati wa utukufu wake utakapofunuliwa. Ni kana kwamba anasema uzoefu mnaopitia faida yake ni kwamba unawasaidia ninyi kuwa na sifa nzuri ya kuwa na baraka na kufikia kiwango cha utukufu ambacho Kristo Yesu alikipitia. Tunapojaribu kuleta fungu hili hili katika maisha ya kila siku, ni kwamba katika kila changamoto au mateso au majaribu au majaribio, utakapotoka hautakuwa tena katika levo ile ile ya kiroho uliyokuwepo mwanzoni. Hautakuwa tena katika levo ile ile ya kiuchumi uliyokuwepo mwanzoni. Hautakuwa katika levo ile ile ya ufahamu uliokuwa nayo mwanzoni. Utakuwa umevuka na kufika katika levo nyingine bora zaidi, iliyo nzuri zaidi. Hiyo ndiyo maana yake. Lugha nyingine iliyotumika hapa katika kitabu cha Petro ni mambo ya ghafla. Ni kama vile ni jambo la ghafla. Sema msidhani kama ni jambo la ghafla. Majaribu na majaribio au changamoto ni matukio tusiyoyapenda ambayo yanatupata maishani, ambayo yanatokea wakati mwingine kwa ghafla bila kutarajia. Hiki ni kitu muhimu sana. Yaani hujajiandaa, ghafla unaambiwa kwamba kuna hasara imeingia. Ghafla unaambiwa gari lako limeharibika. Ghafla unaambiwa kuna tukio. Yaani kuna matukio ambayo yanakupata ghafla mpaka unapata msongo. Ghafla unaambiwa kazi huna. Ghafla unaambiwa umepata ajali. Ghafla, yani kuna vitu vinatokea kwa ghafla vinakutisha mpaka vinakupa msongo. Na kumbuka, kwa wale ambao mnafuatilia vizuri masomo haya ambayo nimekuwa nikiarusha kupitia runinga hii, nimesema hivi: msongo ni kitu ambacho kinapokuja kwenye maisha yako kinaweza kukuletea faida kama ni msongo mzuri unaokusukuma kwenye maendeleo. Lakini ni msongo ambao unaweza kukuletea matatizo, athari, kama ni msongo ambao umedumu kwa muda mrefu, kwa kuwa msongo unazalisha vichocheo mwilini vya kupigana au kukimbia. Na homoni ya msongo ambayo mojawapo ni cortisol hormone inaweza kusababisha kinga za mwili kushuka. Lakini anasema mambo ya ghafla ambayo yanakupata inategemea wewe unaweza ukayadhibiti namna gani. Hebu sikia ili kusaidie unayenitazama sasa hivi. Huwezi kudhibiti mambo yanayotokea kwenye maisha yako, lakini unaweza ukadhibiti namna unavyoitikia kile kinachotokea kwenye maisha yako. Huwezi kuzuia mtu kukutukana, lakini unaweza kudhibiti mwitikio dhidi ya matusi uliotukanwa. Wewe ndio unaweza kuamua kwamba ninaitikiaje. Napokea kwa msongo, napokea kwa kutabasamu na kupotezea. Unapopokea kwa msongo ukaamua kujibu yale matusi, ukaingia kwenye kupigana, umejiingiza kwenye mgogoro mwingine ambao hauna maana. Unaweza ukaingia kwenye kupata majeraha. Unaweza ukaingia kwenye kesi ya kupeleka polisi.
Ule muda ambao ungeutumia kuzalisha unaotumia kupambana na kesi polisi. Lakini kama ungelipotezea ukasema ameniita mbwa, kwani nimekuwa mbwa? Ameniita mpumbavu, kwani mimi ni mpumbavu? Ukaamua kupotezea na maisha yakaenda. Na mawazo yakija kuambia umetukanwa, lazima umjibu, amekudhalilisha, unaendelea kuyapuuzia. Wewe ndiwe umekuwa mshindi kwenye hiyo vita, kwa sababu umedhibiti jinsi ambavyo unajibu mashambulio, mwili wako umeweka katika hali nzuri ya afya, na maisha yanasonga na hakuna ambacho kimekupata. Lakini ukijidai na wewe unataka kuonyesha kwamba wewe ni mwamba, unaweza ukapata athari kubwa kuliko ungenyamaza. Wakati mwingine kunyamaza sio kushindwa, ni kushinda. Kuna wakati utanyamaza, haina maana kwamba we ni mjinga, ila ni kwa vile una hekima. Kwa hiyo sio kila kunyamaza ni kukosa nguvu. Wakati mwingine kunyamaza ni ishara kwamba una nguvu kuliko aliyekutusi au aliyekushambulia. Mambo ya ghafla yanapokupata, taarifa za ghafla zinavyokupata, kupoteza ajira, matokeo ya ugonjwa usiotarajiwa, haya yote unaweza ukayapokeaje kwenye maisha yako? Hicho ndicho kitu ambacho tunakiangalia sana. Jifunze kuyapokea mambo yote katika staili ya wema na kujua ya kwamba kuna wema ndani yake kuliko ubaya unaouona. Ile changamoto ambayo unaipitia kwenye ndoa yako ione katika mtazamo wa wema na wala sio katika mtazamo wa ubaya. Maana unavyoendelea kuchukua katika mtazamo wa ubaya, unajiongezea msongo, unajiongezea kupungukiwa na uwezo wa nguvu, unaingiza matatizo mengine mengi, afya yako inazorota, unapunguza hata umri wa kuishi na unaongeza magonjwa kabisa. Jaribu au jaribio lolote sio kitu kipya, ndicho ambacho Petro ametuambia. Petro anatuambia sio kitu kipya, sio kitu ambacho kimetupata tu kwa hakijapata wengine, sio kitu kipya. Ukielewa sio kitu kipya, ujue ya kwamba kuna namna ya kutoka hapo. Sio kitu kipya. Na wakati mwingine macho yetu ndiyo yanaweza yakaona vibaya, lakini kumbe kuna jambo jema liko ndani yake. Kwa mfano, mtoto anapochomwa sindano anachukia sana kile kitendo, lakini kile kitendo kina faida kwa sababu kinaleta afya katika mwili wake na kuua wadudu. Yako baadhi ya matukio kwenye maisha yetu yanaweza kuonekana kuwa machungu, lakini mwisho wake yanakuwa na ubora na ni mema. Kumbuka kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 4 fungu la 12. Angalia kile ambacho anakisema Petro. Wapenzi wangu, msishangae kuhusu majaribio makali mnayoyapata, kana kwamba mnapatwa na kitu kisicho cha kawaida. Yaani kitendo cha kupata changamoto yoyote katika maisha yako, lakini kitu cha kwanza ambacho kinatua kwenye akili yako nasema hili ni jambo la kawaida. Hapo umepumzisha ubongo wako, unaweza ukapokea majibu. Unajua, unapokuwa na hamaki unafanya kazi katika mfumo wa chini wa akili ambao huwezi kutoa majibu mazuri. Ndio maana ukipatwa na shida yoyote, cha kwanza ni kutulia. Askari yote akiwa vitani, wakati anapigana pakatokea kitu, ukihamaki unaweza ukajikuta kwenye mikono ya adui tayari. Lakini ukatuliza ubongo wako kwanza, unasaidia ubongo wako kufanya analysis ya kwamba hiki ni kitu gani kimetokea na nifanye nini. Lakini inapotokea kwamba wewe ni mtu wa kuhamaki kila kitu kinachotokea, huwezi kujua namna ya kupata majibu. Nataka nikuambie majibu yote ya matatizo yetu yapo. Tatizo ni kwamba hatujatuliza ubongo. Hebu fikiria akili za wanasayansi duniani wote duniani unaowafahamu wewe, wa chemistry, wa biology, jinsi ambavyo unawafahamu wote, wa fizikia, wangeliungana kuwa kitu kimoja, tukaacha kutengeneza mabomu na silaha za kuuana wenyewe kwa wenyewe. Fikiria kusingekuwa na vita Iraq, kusingekuwa na vita kama vile za Kuwait, kusingekuwa na vita kama vile za Palestina na Israel, kusingekuwa na vita za Russia na Ukraine, kusingekuwa na vita kule Congo, kusingekuwa na vita kule Sudani. Dunia yote ingekuwa kwenye amani. Hawa wanasayansi wakakutana pamoja katika utulivu na ikatumika rasilimali yote ya dunia kuwawezesha hawa, wangegundua namna ya kurefusha maisha na kuwa na amani duniani. Lakini kwa sababu wako bize kutengeneza silaha ili kujihami dhidi ya maadui, badala ya kuwa bize kuangalia tufanyeje tuondokane na magonjwa, uwezo wa kupata majibu unashuka. Tunapata majibu ambayo sio sahihi, ambayo yanaleta athari. Ndivyo ilivyo hata katika familia.
Familia yoyote yenye migogoro haina maendeleo. Kwa nini? Nguvu ambayo ingetumika kuleta maendeleo inatumika kutatua migogoro na kujihami na kupambana. Hili ni kosa kubwa sana. Jambo la kwanza, unapopata jaribio lolote au jaribu katika maisha yako, elewa sio kitu kigeni. Elewa sio kitu kipya. Ukishasema hiki ni cha kawaida, subiria baada ya hapo utaanza kupata majibu katika tatizo ambalo linakukabili. Majaribu na majaribio yana vyanzo viwili tu. Majaribu na majaribio yana vyanzo viwili tu. Kwa kila unapoona kuna changamoto unayoipitia, lazima ujue chanzo kwanza. Lazima uangalie chanzo. Na wakati mwingine kabla hujajua chanzo, lakini ujue kuna vyanzo viwili. Na hii itakusaidia wewe kujua kwamba hapa nina jibu kwa namna gani, hapa napambana kwa namna gani. Ukijua chanzo, madaktari wanaelewa kabisa kwamba kupambana na ugonjwa ni kitu kingine, lakini kujua chanzo cha ugonjwa ni kitu kikubwa zaidi. Unapojua chanzo cha ugonjwa, unakuwa na majibu ya kudumu. Unajua nifanyeje ili niweze kudhibiti. Kwa hiyo ugumu wowote unaopitia kwenye maisha, iwe ni changamoto ya ugonjwa, iwe ni changamoto ya kiroho, iwe ni changamoto ya kiuchumi, iwe ni changamoto ya kimaendeleo, iwe ni mambo kwenye ukoo wenu unaona kwamba yanakuja na kujirudia rudia kama tulivyojifunza, iwe ni aina ya dhambi ambayo umeshindwa kuiacha, iwe ni kitu chochote kile, ukishajua chanzo chake kwanza, inakusaidia sana kujua kwamba utakidhibiti namna gani. Chanzo cha kwanza cha majaribu na majaribio hutoka kwa shetani. Hii lazima uweke akilini. Kwa unatakiwa uangalie, hivi huyu ambaye ananifanyia hivi ni shetani au ni Mungu? Kwa utakapogundua kwamba ni shetani, utajua nini cha kufanya. Utajua uchukue hatua gani. Kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 3 fungu la 5 anasema hivi: kwa hiyo mimi nami nilipokuwa siwezi kuvumilia tena, nalituma mtu ili niijue imani yenu, asije yule mjaribu akawajaribu na taabu yenu ikawa haina faida. Kuna kitu muhimu sana hapa mtazamaji. Kwa hiyo mimi nami nilipokuwa siwezi kuvumilia tena, kuna kitu Mtume Paulo alikuwa anakipitia, akajaribu kuvumilia, akajaribu kuvumilia, sema nimeshindwa kuvumilia. Kwa nini umeshindwa kuvumilia? Anasema ibidi nichukue hatua. Hatua gani? Hatua niweze kumtuma mtu ili tuweze kuijua imani yenu. Siku zote silaha ya kwanza katika majaribu yoyote unayoyapitia, yoyote, ni imani. Yeyote ambaye imani yake haitetereki atatoka salama wakati wa majaribu. Mimi sijui unapitia nini wakati unaponisikiliza. Sijui unapitia ugumu gani katika masaa haya unaponisikiliza. Mimi sijui kuna kitu gani ambacho kimekuwa ni kigumu kwenye maisha yako kiasi kwamba unakata tamaa. Hata umefikia kiwango cha kuwaza kujiua. Hata umefikia kiwango cha kufikiri uende porini ukakae peke yako mahala fulani. Mimi sijui unapitia nini. Lakini nachokuambia ni hiki: katika yote utakayopitia, shikilia imani. Ndiyo kamba pekee ambayo inaweza ikabaki usidondoke katika shimo na kupotea. Paulo anasema, nalituma mtu ili nijue imani yenu, asije yule mjaribu akawajaribu na taabu yenu ikawa haina faida. Unaweza ukawa umehangaika katika Ukristo wako, umeenda kanisani, unafanya ibada, unatoa zaka, unatoa sadaka, unatoa malimbuko ya kwanza, lakini bado unajikuta ya kwamba unaharibu imani yako mwishoni, kiasi kwamba taabu yako yote badala ya kuwa na faida inakuwa ni bure. Maana umemruhusu mjaribu. Ametajwa mjaribu, anasema asije yule mjaribu akawajaribu. Shetani anapokujaribu lengo lake ni kukuangusha. Hiyo ndiyo target yake. Fungu hili hili ukilisoma kwa lugha ya mkoloni kuna maneno haya. Anasema, for this cause when I could no longer forbear, I sent to know your faith. Samahani, kwa nirudie tena. For this cause, when I could no longer forbear, I sent to know your faith, lest by some means the tempter have tempted you, and our labor be in vain. Kazi yetu ikawa ya bure. Kuna kitu muhimu sasa, sentensi au neno muhimu la lugha ya mkoloni ulipate hapa. I sent to know your faith.
Paulo anasema nilituma mtu ili kuijua imani yenu, lest by some means the tempter have tempted you. Kumbe kuna ambaye anaitwa mjaribu hapa, lakini huyu mjaribu anaitwa tempter. Sasa ana tempt. Kumbe shetani ana tempt, analeta temptations, analeta majaribu. Lengo lake ni nini? Anataka akuangushe. Tulikuwa tunatega ndege tukiwa wadogo, na kati ya mfumo mzuri wa kutega ndege ambao tulikuwa tunautumia, kuna aina fulani ya ndege ambao wanafanana kama njiwa pori. Tulikuwa tunatumia mbegu za mnyonyo, mti unaitwa mnyonyo. Tulijua kwamba wale ndege wanapenda sana aina ya ile mbegu ya mnyonyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaipasua ile mbegu vizuri na tunaweka ule mtego wa kunasa. Kwa yule mtego ambao tulikuwa tunautumia tukiwa wadogo, ulikuwa unaweka vijiti viwili, lakini pia na kijiti kimoja hapo katikati, ambapo kuna kamba ndefu inafungwa, na ile kamba unaiweka pale chini vizuri. Pale ndipo unaweka kale kamti ka kukanyaga, na mbele unaweka zile mbegu za mnyonyo huku na huku. Kwa hiyo ndege anapokuja akiziona, anakula mbegu ya kwanza, anatamani kwenda kwenye mbegu ya pili, na anapoenda kwenye mbegu ya pili kuna mahali anakanyaga. Akikanyaga ule mtego unafyatuka, anafungwa mguu. Kwa hiyo lengo letu la kuweka ile punje pale ilikuwa ni ili tuweze kumshawishi ndege aweze kukanyaga mtego. Nisikilize vizuri hapa. Njia nyingine tunapojaribu kuwinda wale ambao tunaita kuku pori kwa lugha nyingine, lakini ni jamii ya kuku wanaoishi porini, tulikuwa tunatumia punje za mchele au punje za mpunga, wakati mwingine mahindi yaliyokatwakatwa kidogo kidogo. Tulikuwa tunachimba shimo kubwa chini, na pale tunatengeneza zile mbegu, tunaziweka chache pembeni, lakini pia tunaweka mbegu nyingi pale katika lile shimo. Kwa hiyo tunahakikisha tumefunga na karatasi vizuri lile shimo, na ile karatasi ndipo unaweka zile mbegu ambazo zingine umezinasisha na gundi. Kwa hiyo yule ndege anapokula zile chache, anaona kuna nyingi kwenye mduara wa lile shimo ambao pia umeufunika kwa karatasi nzuri ngumu. Anaporuka ili kula, ndipo anatumbukia kwenye shimo. Shetani hawezi kuja katika sura ya shetani ukaona mitego yake. Anakuja katika sura nzuri sana ili uweze kushawishika, uweze kuingia kwenye mtego. Wakati biashara yako inapitia ugumu, ndipo anakuja na kukuonyesha suluhisho kwa mganga. Wakati ndoa yako ipo kwenye kipindi kizito na huenda hata umeomba na huoni majibu kwa haraka, ndipo anakuletea mtu ambaye anakushawishi na utaanza kujikuta umeanza kutumia dawa, na zile dawa ni kama kile chambo. Na tayari zile dawa ukianza kuzitumia, atakwambia ukitumia dawa hii mme wako atatulia, ukitumia dawa hii mme wako atakupenda, ukiogea dawa hii mikosi itaondoka. Anaanza kukuonyesha kitu kama ni kizuri, lakini kumbe kuna shimo kubwa amelitengeneza ili aweze kukutumbukiza. Kwa unapoenda pale kwa hilo lengo la kupata majibu ya shida zako, ndipo unatumbukia kwenye shimo lake. Maana kuna vitu wa shetani anakula. Nikisema anakula, sina maana kwamba anakula kama sisi. Kuna vitu ambavyo vinamfurahisha. Mojawapo ni maumivu ya watu, maumivu ya viumbe. Wakati mwingine yale maumivu utakayoyapitia au ambao umeyapitia ndio chakula chake. Anakuahidi furaha, lakini mwisho wake ni kifo. Rafiki yangu, kwenye kitabu cha Luka sura ya 22 fungu la 31 akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Ngano inapepetwa, na kuna wakati kwenye maisha kweli shetani anakupepeta, hutulii. Likiisha hili limekuja hili. Kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, kwa kweli mimi napepetwa. Maana likiisha ugonjwa huu ukiisha, unaibuka mgogoro huu. Mgogoro huu wa ndoa ukiisha, ukisema una amani kwa wiki moja, tayari pameibuka kingine. Mkiwa mmetatua hiki, kuna kingine kimeibuka. Yaani vitu vinaandamana kiasi kwamba hutulii. Ukijaribu biashara hii kabla haijafanikiwa, imefilisika tena, unaenda kwenye biashara nyingine. Ukisema umesetwa amani na huyu, kuna mwingine tena ameibuka. Unapepetwa kama ngano.
Wakati kama huu unafanya nini? Angalia kile ambacho Yesu anamwambia Petro katika fungu la 32, Luka 22:32. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Nimekuombea wewe. Na mimi unayenitazama sasa hivi nasema hivi, kama angelikuwa anafundisha hapa aliyeshuka kutoka mbinguni, ungelisema hujui ya duniani. Lakini nakufundisha mimi ambaye nimepitia mambo kama wewe, na mengine huenda magumu sana. Hapa Mungu aliponisaidia ni kana kwamba alikuwa ananiambia maneno haya, nimekuombea wewe na utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Ndugu yangu ni nani? Ni wewe unanitazama. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada yangu unanitazama. Ninakutangazia mema leo ya kwamba imani yako ikiendelea kuwa imara hapo hapo, hicho unachokipitia hakitadumu milele, kina mwisho wake. Uchungu unaopitia una mwisho wake, magumu unayoyapitia na mwisho wake. Na utakapotoka waimarishe wengine ambao wanapitia magumu kama ya kwako. Usiwaangalie na kuwabeza tena, waonyeshe Mungu aliyekutoa katika hiyo changamoto. Wape matumaini, usiwaumize watu. Mungu aliyekutoa anahitaji na wewe uweze kuwasaidia wengine kutoka. Wape faraja wanaopitia magumu na kutangazia mema, imani yako iweze kuwa imara. Nami ninakuombea imani yako isitindike, imani yako iendelee kuwa imara, na ukitoka hapo utakuwa kama dhahabu. Majaribu ya shetani utayashinda au kuyazuia kabisa. Inawezekana. Mchungaji, inawezekanaje? Inawezekana kuyashinda au kuyazuia yasikupate kabisa. Uliyebahatika kusikia somo hili, litumie katika maisha yako kivitendo. Inawezekana kabisa. Inawezekanaje? Namba moja, tumepewa ushauri ni kukesha na kuomba. Neno kukesha haina maana kuwa macho tu bila kulala. Ina maana kuwa macho au kuwa makini. Maana yake kuna vitu usivipuuzie kwenye maisha. Kuna vitu usivipotezee potezee vinatokea, ni taarifa unapewa kwamba kuna kitu kinakujia mbele. Hata mimi ninayeongea na wewe, kuna vitu fulani nikiviona, kuna viashiria huko nyuma nilikuwa naviona lakini nilikuwa napotezea. Lakini siku hizi baada ya kuelewa hiki ambacho Mungu ananiambia, kuna baadhi ya vitu vikitokea kwenye maisha yangu najua kuna kitu kiko mbele, napaswa kuomba sasa hivi kukizuia au kupunguza makali. Na wakati mwingine hizi taarifa, viashiria vinapokuja, wakati mwingine haviwezi kuwa wazi sana, vinakuwa katika staili ya fumbo fulani hivi. Ni kwa sababu akili zetu za rohoni zimeathiriwa na dhambi na maisha ya dunia hii kiasi kwamba hatuwezi kuelewa vizuri ile taarifa tunapoipewa. Lakini kuna wakati mtu unaweza ukajisikia tu na huzuni from nowhere, hata huwezi kujua chanzo chake ni nini, huzuni imetoka wapi. Ukienda kwa mtaalamu wa saikolojia atakwambia ni kawaida tu ya badiliko zao, mabadiliko ya homoni hasa kwa akina mama. Lakini kuna wakati mwingine hata haina uhusiano na badiliko la homoni kabisa, lakini unajisikia una huzuni, una hatia kana kwamba umetenda dhambi fulani, unahangaika nayo, yani moyo hauko sawa sawa. Na baadhi yenu ni mashahidi kwamba hali hii ilipowakuta baada ya muda mlisikia kuna msiba nyumbani, au kuna mtu amepata ajali, au kuna hasara imekupata, au kuna changamoto imekupata. Sasa kuna baadhi ya viashiria vinapotokea kwenye maisha yetu ni kana kwamba unaambiwa ingia kwenye maombi kwa sababu kuna kitu ambacho kinakuja mbele. Lakini baadhi yetu tumekuwa tukipuuza na kupotezea na kuona kama ni kitu cha kawaida. Lakini tumeambiwa hivi, majaribu ya shetani unaweza ukayaepuka au kuyazuia kabisa au kupunguza makali yake kama utakesha na kuomba. Kukesha na kuomba. Na mzigo wa maombi unapoletwa kwako sio sawa na mtu mwingine anavyoweza kupewa. Ndio maana mimi sihangaiki sana kutafuta watu wa kukesha nao kuomba. Hapana. Kwa sababu huenda ikawa nina mzigo wangu ambao wewe huna. Kwa ninapokulazimisha ni kama nakutesa. Hata Yesu alijaribu hiyo akashindwa. Aliwachukua wanafunzi wake wakati jaribu kubwa liko mbele yake, akaenda kwenye maombi. Anawauliza, mmeshindwa kukesha nami angalau hata saa moja? Yaani mzigo sio wa kwao. Mwisho akamwambia roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Ila yeye kwa kuwa alikuwa na ule mzigo aliendelea kuomba. Kwa hiyo unapoona kuna kitu kiko mbele yako kana kwamba hukielewi elewi, ingia kwenye kufunga na kuomba, ingia kwenye kukesha na kuomba, kuwa macho, usipuuzie viashiria unavyopewa.
Kitabu cha Mathayo 26 fungu la 41, Yesu akawaambia, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Yesu anachokiona ambacho kiko mbele yao na kile ambacho wao wanakiona ni tofauti. Yesu anaona uhalisia, lakini wao hawaoni. Kwa Yesu akawavuta wanafunzi wake kana kwamba anaambia, ingieni kwenye maombi, kuna kitu kizito kinakuja mbele. Kuna jambo zito linakuja kwenye familia yako. Kuna jambo zito linakuja kwenye biashara yako. Kuna jambo linakuja kwenye maisha yako. Na Mungu kwa kuwa anakupenda anakupa hizi ishara mapema. Shetani hapendi kabisa tujue. Anataka tuvamie ghafla. Vup. Yeye ndicho anachokitaka. Lakini utakapoelewa ya kwamba Mungu anakupa taarifa mapema, utaingia kwenye kukesha na kuomba. Mungu hakupi taarifa mapema ili ukae tu uanze kuhuzunika tu, unaanza kusema nasikia moyoni kama na huzuni, sijui kuna kitu gani kinakuja huko mbele yangu, sijui kuna ubaya gani unakuja mbele. Yaani hataki uishie hapo, anataka uingie kwenye kuomba. Sasa kuna mtu ananitazama anasema, lakini mchungaji, nitaombaje na sijui ni kitu gani? Huna haja wakati mwingine wa kujua kabisa kile kitu, maana huenda usikijue kwa sababu roho yako haijapokea taarifa nzuri au haiwezi kuelewa kile ambacho Mungu anakiwasilisha kwako. Lakini unaweza ukaomba kwa kusema, kuna kitu naona kama kiko mbele yangu, kuna kitu kiko mbele yangu na inavyoonekana hakina uzuri kwangu. Kuanzia sasa ninakibatilisha kwa kuomba chema, na mema ndiyo yanijie tu, mabaya yasinijie, bali mema yanijie, amani inijie, furaha inijie. Kwa kutamka yale maneno kama maombi, kama dua, unabadilisha kile ambacho kiko mbele yako ambacho ni kibaya. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 fungu la 8 anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kuna vitu muhimu hapa vya kubeba. Muwe na kiasi na kukesha. Kwa nini? Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Namna ya kuyamaliza majaribu yaliyoko mbele yako, au huenda mengine unayoyapitia sasa hivi, tumesema ni kukesha na kuomba. Petro anatuongezea kitu kingine, anasema muwe na kiasi. Kiasi kwenye kila kitu. Kiasi kwenye kuongea. Sio kila mtu unamsimulia shida zako. Wakati mwingine yule unayemsimulia, unasimulia kuna roho iko ndani yake, unatoa taarifa kwa roho pinzani kwa maneno yako, jinsi unavyoendelea kujieleza. Kuwa na kiasi kwenye kuongea. Kuwa na kiasi kwenye kutoa taarifa. Kuwa na kiasi kwenye kuposti status kwenye Instagram, kwenye WhatsApp. Baadhi ya status zinatuelezea kile unachokipitia. Kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi kwenye vitu unavyokula. Baadhi ya vitu unavyokula vinakuongezea stress. Kuwa na kiasi. Kwa mfano, watu wengi, wengi, asilimia kubwa, unapokuwa na msongo unavutiwa sana kula vitu vyenye sukari. Unavutiwa kutumia vinywaji vya caffeine. Vinywaji vile vinakuongezea stress zaidi. Wakati wa msongo sio wakati wa kunywa vitu ambavyo ni hatari kama hivyo. Sina maana kwamba wakati mwingine pia uvitumie, tumia kwa kiasi, kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi. Hata huo ugali kuwa na kiasi. Kuna wakati mwingine wakati wa msongo ndio wakati anakula sana, kwa hiyo ananenepa sana. Mtu anakuambia mimi nikiwa na stress ndipo nanenepa zaidi. Unanenepa zaidi kwa sababu unakula sana. Kuwa na kiasi. Lakini nasema muwe na kiasi na kukesha. Kuwa na kiasi na kuwa macho. Usipuuze viashiria. Shetani ni kama simba angurumaye akizunguka zunguka. Hili andiko pia linakufundisha kitu muhimu sana. Yesu alimshinda shetani, kwa hiyo hana meno. Na kwa sababu hana meno, yeye anatafuta mtu ammeze. Kwa hiyo anaponguruma ni kuleta vitisho. Kuna saa vitisho vya shetani anavileta makusudi ili wewe mwenyewe ujichanganye uende kwake. Nilikuwa naangalia video clip moja ya mnyama ambaye alikuwa amejificha dhidi ya simba. Simba alikuwa amechanganyikiwa kabisa, hajui yule mnyama yuko wapi. Lakini wamekaribiana hatua chache. Yule mnyama pale alipo ametulia, anamuona simba, lakini simba hamuoni. Yule mnyama alikuwa ni hawa wanyama tunaita nyumbu. Badala ya kutulia pale pale alipo, akaanza kujitikisa namna hii. Wakati anatikisa namna hii, ndipo simba anaona kumbe kuna kitu kinatikisika pale. Simba alipoona pale ndipo akaanza kumkimbiza na mnyama yule akakimbia. Kumbe yule mnyama angetulia pale pale alipo. Pale pale angetulia. Simba angeondoka na asingejua kuna mnyama yuko hapo. Pamoja na kwamba simba anajua kunusa Lakini siku hiyo alishindwa. Ile video clip ukiangalia unajua kwamba ni makosa ya yule mnyama. Kuwa na kiasi hata kwenye kutoa taarifa. Kuwa na kiasi kwenye kujitikisa pia. Kuwa na kiasi kwenye kila kitu. Kuwa na kiasi, jifunze kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi. Mungu akusaidie uweze kuwa na kiasi kwenye chakula. Ndio maana wakati wa changamoto ndio wakati wa kufunga, kile ni kiasi pia. Kuwa na kiasi na kukesha maana yake kuwa makini. Kuwa makini hata unavyoingia kwenye social media, kuwa na kiasi. Wakati mwingine unapitia changamoto, itakulazimu kuswitch off Facebook, kuondoka Instagram. Sina maana kudelete account, lakini kuto kuingia kabisa huko, ili ujipatie wasaa wa maombi na kusoma neno. Kuwa na kiasi. Wakati mwingine itakugharimu kuzima television, hutaki kutazama kabisa, ili upate muda wa maombi na kusoma neno. Kuwa na kiasi, kuwa makini. Sehemu ya pili ni majaribio. Kwenye somo ambalo limepita, ambalo nimesema linki yake utaiona hapo, majaribio yanatoka kwa Mungu. Majaribio ni test, wakati majaribu ni temptations. Mungu ana test, Mungu hatempt. Hasa unaweza kusema Mungu naye anaweza kutesti, na maana kuna kitu hajui. Inapokuja kwa Mungu anapotest, Mungu hatest ili kutuangusha, anatutest ili kutuimarisha. Anatuletea jambo ambalo litaongeza misuli ya imani. Anaruhusu jambo lije ambalo litatuonyesha sehemu ambayo kuna udhaifu hatukuuona, ili tutafute msaada kwake. Wakati shetani anapojaribu, anajaribu ili aangushe. Kwa lazima uweze kuona hizi tofauti jinsi zilivyo. Kwa hiyo unapoona limetoka kwa Mungu chanzo, kama nilivyokuambia, ujue lengo lake sio kukuharibu, lengo ni kukuimarisha, lengo ni kufunua sehemu ambayo ulikuwa hujaijua. Unapopeleka gari yako kwa fundi, anapoitengeneza, akimaliza kutengeneza, haitemti gari, anaitesti gari. Nakumbuka nilipeleka gari kwa fundi hapo Dodoma, akaitengeneza gari yangu vizuri, ilikuwa haina nguvu. Kuona kanyaga mafuta mpaka mwisho, lakini haina nguvu. Yule fundi akaingia akairekebisha, akarekebisha. Alipomaliza kurekebisha, akaenda kwenye testing. Sikwenda naye, sikutaka kwenda naye kwa sababu nilijua anachokwenda kufanya huenda kwangu kanipa hofu, ila kwa vile ni fundi, ngoja aende. Akaondoka na ile gari akakimbia. Ile gari ina spidi mpaka 200 na kitu hivi, nadhani kwenye 240, 220 kama sijakosea. Yule fundi alikimbia, alipata barabara ambayo alikimbia mpaka spidi 180. Ilipofika 180, kumbuka alikuwa anajaribu gari kwamba imepata nguvu kama ilivyokuwa. Alipofika 180, kuna mlio ulitokea kwenye upande wa mbele kule kwenye engine. Pup! Akapaki gari akatulia. Kuja kufungua, kuna kitu ambacho ni kama pipe, hose pipe wanaita, ilikuwa imechomoka. Haikuwa tatizo ambalo alikuwa anashughulikia. Alikuwa anashughulikia tatizo lingine ambalo lilikuwa linasababisha spidi gari likose nguvu. Lakini akaja kugundua kwamba ile pipe ya upepo ilikuwa imefungwa na mafundi wengine kwa kutumia mpira wa baiskeli. Kwa hiyo kitendo cha yeye kukimbia ile spidi, pressure ikawa kubwa, akagundua tatizo ambalo mimi nisingelilijua. Mungu anaporuhusu test ije kwenye maisha yako ni kwa faida. Kuna vitu huvijui kwenye maisha yako, inabidi yakufunulie. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura 22 fungu la kwanza, Biblia inasema hivi: baada ya muda fulani, nasoma Kiswahili cha kisasa, Mungu alimjaribu Abraham. Mungu alimwita Abraham, naye akaitika, naam, nasikiliza. Alipomjaribu tu, alipomuita tu akasema naam, nasikiliza. Fungu la kwanza kwenye Biblia inaitwa Good News Bible, nasoma lugha ya mkoloni, au nirudi tena pale kwenye Kiswahili. Mwanzo 22 fungu la kwanza. Baada ya muda fulani Mungu alimjaribu Abraham. Mungu alimwita Abraham, naye akaitika, naam, nasikiliza.
Angalia sentensi, Mungu alimjaribu Abraham. Hajasema shetani alimjaribu Abraham. Sasa fungu hilo hilo tuangalie kwenye Biblia ya Kiingereza ya Good News uone kilichotumika. Sometime later God tested Abraham. He called to him Abraham, and Abraham answered, yes, here I am. Angalia neno limetumika pale ni tested, sio tempted. Ninajua KJV imetumia tempted. Ni kwa sababu ya changamoto ya misamiati. Neno la Kiyunani, la Kiebrania, samahani, neno la Kiebrania lililotumika pale ni neno nisaa. Nisaa maana yake is to test, to try, sio kutempt. Kwa aliyefasiri kwenye KJV yeye aliona neno tempt, lakini kiuhalisia nisaa ni kutest, ni kutry. Kutry sio kutempt. Napo try kitu na try kuona uimara wake au kuangalia udhaifu wake, ndio lengo hilo. Kwa ndio neno ambalo limetumika pale. Lengo la kutesti ni kuondoa kisichofaa. Kwa lugha nyingine, lengo la Mungu kutesti mtu ni kumtakasa, ni kumuosha, ni kumsafisha. Ndilo lengo lake hasa. Kwenye kitabu cha Zaburi 26 fungu la 2 anasema, Ee Bwana, unijaribu na kunipima, unisafishe mtima wangu na moyo wangu. Shetani hawezi kufanya hii kazi. Shetani lengo lake ni kukuangusha. Kwa hiyo ndani ya moyo wako kuna kitu kimejificha ambacho hata ukijui. Wakati mwingine huwezi ukijua mpaka uweze kuingizwa katika test. Na wakati mwingine Mungu akikwambia kwamba kuna kitu nahitaji nikurekebisha, huenda hata usimuelewe. Lakini Mungu anaruhusu testi ziweze kutokea. Ndipo mtunga Zaburi anasema, Ee Bwana unijaribu, test me, try me Lord, na kunipima, unisafishe mtima wangu na moyo wangu. Rafiki yangu, kuna kitu nakipitia hivi unavyonitazama sasa. Mungu anahitaji akusafishe. Kuna kitu hakiko sawa kwako, Mungu anahitaji akutengeneze. Katika somo lililopita ambalo nimekuambia linki yake utaiangalia kwa muda wako, iko hapo chini, nilielezea kwamba kuna wakati Mungu anapoona kuna kakiburi kanaota ndani yako, inabidi akupitishe kwenye changamoto fulani ili kile kiburi kiweze kupondwa na kife. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye alisimamishwa kazi kwa muda wa mwaka mzima, lakini alikuwa analipwa mshahara, akatolewa kwenye nafasi yake, na anakwenda tu ofisini kuripoti na kukaa benchi, hakuna kazi anayopewa. Inauma, inaumiza. Lakini wakati ule ule akiwa amesimamishwa kazi kwa huo muda ambao anakwenda tu kuripoti na kukaa hapo, hafanyi chochote, ndipo wakati ambapo watu katika ofisi ile walitumia vibaya madaraka, na amekuja kurudishwa baadaye. Wakati amerudi, ofisi ile inachunguzwa, tatizo linaonekana, inagundulika lilifanyika wakati akiwa amesimamishwa kazi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa kwenye ile ofisi wakapelekwa mahakamani wote. Kumbe kuna wakati Mungu anaweza karuhusu hata usimamishwe kazi, sio kwa sababu Mungu haoni au hajasikia ombi lako. Kuna kitu anakuepushia. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Daudi anasema, E Bwana, unijaribu na kunipima, unisafishe mtima wangu na moyo wangu. Kubali Bwana akutakase. Kwenye ile somo niliongelea habari ya Mungu kupruni mti, hasa mzabibu. Leo tunaongea katika mtazamo mwingine. Mungu anapopruni mzabibu ni ili uweze kuzaa tena, uweze kuzaa zaidi. Lakini tuliona Mungu anapolinyanyua tawi la mzabibu ni ile ambayo ilikuwa halizai kabisa, liko chini, kwa inabidi alinyanyue ili liweze kuzaa. Ndio maana nakwambia ile somo lililopita ulisikilize na hili pia ulisikilize. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakubali kukuosha, Mungu anakusafisha. Mimi nakumbuka wakati nikiwa mdogo nilikuwa na ugonjwa kwenye kichwa, vidonda vilikuwa vimetokea kiasi kwamba vilikula kichwa kizima na nywele zilikuwa zinatokea kidogo kidogo. Yale makovu kuna wakati ilikuwa nakatwa kabisa kwa kutumia mkasi ili kutoa yale makovu ya juu. Na kuna saa yalikuwa yanawasha yale madonda, unasikia kuyakuna vizuri, na ukiyakuna baada ya pale maumivu ni makali sana. Lakini nilikuwa nina usaha kichwani.
Mwingi wa kutosha. Siwezi kusahau hilo tukio. Nakumbuka wakati mama yangu alikuwa ananiosha kichwa, alikuwa ananiosha kwa maji ya vuguvugu. Wakati huo sabuni za dawa zilikuwa ni chache sana, lakini alikuwa anakamua ule usaha kiasi kwamba wakati anaukamua kabisa, akitoa ule mkono unasikia kabisa kuna kama vifilimbi vinalia nchwi wakati anaminya. Na nilikuwa naona ule usaha ukiwa unatoka kabisa unaingia kwenye chombo cha kunisafishia. Lakini anaponisafisha vile nilikuwa nasikia maumivu wakati ule, maana alikuwa anakuangua na vile vidonda. Lakini baada ya pale nilikuwa ninapata usingizi, nilikuwa naweza kulala. Kuna wakati mwingine Mungu inabidi akamue usaha kwenye maisha yako, na anapokamua ule usaha una maumivu, lakini ni ili uweze kupata usingizi. Kubali process za matibabu ya Mungu. Yeremia sura ya 9 fungu la 7 anasema, basi kwa hiyo Bwana wa majeshi asema hivi, tazama nitawayeyusha na kuwajaribu, maana nisipotenda hivi nitende nini kwa ajili ya binti ya watu wangu? Angalia kile ambacho Mungu anakisema hapa. Anasema nitawayeyusha. Anaposema nitawayeyusha maana yake ni nini? Kuna wakati mwingine hiyo hatua ni kama vile unayeyushwa, ni kama vile unayeyushwa kabisa kabisa. Unayeyushwa, Mungu inabidi akuyeyushe ili akutengeneze tena. Katika kuyeyushwa wakati mwingine kama kuna uchafu umeshika mahali, moto unapokuja ukiunguza pale, ni ili uchafu uweze kuondoka. Mahala fulani Biblia inasema akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Yaani dhahabu ili iweze kuwa safi, kuna wakati inabidi ipitishwe katika moto, na ule moto unaunguza vitu vyote ambavyo sio dhahabu. Mungu anapokupitisha wakati mwingine katika testing ni ili aweze kuondoa uchafu. Mungu anakuandaa kwa ajili ya nafasi ya juu, lakini anajua una tabia ya kuonea wafanyakazi walioko chini yako. Kwa inabidi akupitishe kwenye jaribio fulani gumu, ili atakapokupa madaraka ya juu uweze kuwahurumia walioko chini yako. Kubali jaribio la Mungu ili aweze kukutengeneza. Sikiliza maneno haya ambayo nimeyapenda sana. Haya maneno nimeyapenda sana kwenye kitabu ambacho kimeandikwa na watu wawili ambao wameandika kitabu hiki. Ni bwana mmoja ambaye anaitwa Oswald Chambers, kwenye kitabu chake ambacho anakiita My Utmost for His Highest, na ukurasa ule wa 271 ana maneno haya: kama Roho wa Mungu akikuletea akilini mwako neno la Bwana lenye kukuumiza, basi jua kwamba kuna kitu fulani ndani yako anachotaka akiumize hadi kife. Kuna saa unasikia neno linakuja, neno la Mungu linasemwa na linakuumiza ndani ya moyo wako. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akaongea neno likakuumiza kabisa. Unasema, mbona huyu amenisemesha maneno haya? Nataka kuanzia leo uanze kuiangalia maneno katika mtazamo chanya, positive. Ukiona kuna kitu kimetamkwa kimekuumiza, kipo kwenye neno la Mungu, kipo kwenye mahubiri, usimchukie mhubiri, usichukie Biblia. Hata wakati mwingine kuna mtu anaweza kukusemesha neno gumu kabisa, usimchukie. Ni kwa sababu kuna kitu Roho wa Mungu amekiona ndani yako, anahitaji akiue kile kitu, ila ametumia lile neno ili liweze kukiua kile kitu. Utapata maumivu kwa muda, lakini ukiweza kuvumilia, kile kitu kinamalizwa, alafu wewe unakuwa salama. Wakati gani ni mgumu kuminywa jipu au kuliacha likiwa pale? Wakati jipu lipo, hata kama lina usaha, kuna maumivu yake, lakini huwezi kuyalinganisha na maumivu wakati jipu linaminywa. Wakati jipu linaminywa kuna maumivu makali sana, lakini lengo ni kutoa kile kiini cha jipu ili uweze kuwa salama. Vivyo hivyo neno la Mungu likikugusa, likikuchapa, ni ili kile kitu kibaya kiweze kufa. Ndio maana kuna wimbo ambao tunaimba kabisa, utakavyo ili dhambi ife kwangu, ife kwangu, unisafishe Mwokozi ndani na nje kwa moto, utakavyo ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Wakati ule unaposafishwa, kuna saa unasikia maumivu, lakini ni ili kile kitu kibaya kife.
Kwa nini kutakaswa na Mungu kunafananishwa na tanuu au sehemu ya kuchomea dhahabu? Ni kwa sababu mbili. Tunapata uchungu kadri Mungu anavyotumia hali halisi ya mambo yanayotusibu kutufunulia dhambi zetu. Kuna uchungu wake. Kuna saa inabidi usemwe ili uweze kutengenezwa. Kuna saa inabidi watu wakuongeleshe maneno magumu. Sio kwamba wanataka. Mungu akiruhusu, akiachilia watu wakusemeshe maneno magumu, usiumie kupitiliza. Alikuwa na uwezo wa kuwazuia, lakini kwa vile amewaachia mpaka wamekusingizia pale ofisini, wamekuinulia skendo, ni ili kuna kitu Mungu anahitaji kukiua ndani yako. Usiwachukie wale watu. Mungu alikuwa na uwezo wa kuwazuia usiku ule ule. Mungu alikuwa na uwezo wa kuwazuia wasifanye vile, lakini ukiona limeachiliwa, limekuja, lipokee kwa moyo wa kusema kuna kitu Mungu anahitaji anirekebishe. Nilikuwa naangalia memba wa KGB mmoja, ni kati ya watu wa KGB wa kule Russia, ni mzee mstaafu, na nilikuwa napenda sana kufuatilia maisha yake. Katika vitu ambavyo alikuwa anavisema, anasema every human being must learn how to embrace pain. Kila mtu binadamu lazima ajifunze kuyachukulia maumivu. Yanapokuja yana ujumbe, yanapokuja yana taarifa. Usipojua taarifa au ujumbe ulioko ndani yake, utaishia tu kusema nimeumizwa, lakini hutajua ule ujumbe ulioko ndani yake. Tunapata uchungu pale tunapojutia dhambi ambazo ziko wazi mbele yetu. Wakati wa toba pia ni wakati wa uchungu. Wakati wa ungamo ni wakati wa uchungu. Ni wakati wa kutoa machozi, lakini kwa lengo la kurekebishwa. Mungu anatumia wakati huu ili kututengeneza. Tunajisikia vibaya au uchungu tunapoingia kwenye pambano la roho na mwili, vita kati ya hizi aina mbili, mwili na roho. Kila kimoja kinashindana na mwingine. Kuna saa roho wa Mungu anakuambia tabia hii sasa unatakiwa uiache, tabia hii ya kiburi, tabia hii ya dhambi. Mwili unataka, lakini roho inakuzuia. Katika ushindani huu wa mwili na roho hakuna furaha, kuna maumivu, lakini yana faida. Maamuzi ya Mungu na matakwa yetu kuna saa vinakinzana. Wakati huu ni wakati wa kutengenezwa. Wakati mwingine kunaleta changamoto na maumivu. Utachagua nini? Waisraeli waliamua Baraba atoke, Yesu asulubiwe. Ni wakati wa maamuzi magumu kwenye maisha. Wakati mwingine unaweza kuona kumfuata shetani kama vile kuna faida, lakini kiukweli ni kifo. Kuna wakati unaweza kuona kama unataka wepesi wa maisha, na wepesi unaotafuta unakupeleka katika jambo ambalo ni gumu. Ndio maana leo unakuta kuna vijana kabisa anasema bora nijiunge na shetani nipate maisha mazuri, lakini wakati ule unapata ile maisha mazuri ni maisha mazuri ambayo ni ya kitambo, mwisho wake ni kifo. Hata hivyo nimejaribu kuangalia hivi shetani anatoa maisha mazuri kweli? Sio kweli. Ila ni kwamba tu atakudanganya kwa wakati ule, na anapokudanganya wakati ule kwa material things, kwa vitu vinavyoshikika, lengo lake ni kwamba aweze kuangamiza nafsi yako milele. Hesabu 14 fungu la 3, Waisraeli walifikia hatua ya kutamani kurudi Misri kwenye utumwa, kitu cha aibu sana. Anasema hivi: mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Kuna mtu unanitazama, umetoka huko katika maisha maovu machafu yasiyofaa, umekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini umekumbana na majaribu na majaribio kwenye maisha kiasi kwamba unatamani kuyarudia maisha yaliyopita, maana unaona kana kwamba ulikuwa una maisha mazuri zaidi, kama vile Waisraeli walivyotamani kurudi Misri. Nami nakutangazia kwa jina la Bwana, usirudi tena Misri, baki hapo hapo, ukombozi wako umekaribia. Imani yako isitindike, imani yako na ibaki hapo hapo, usirudi nyuma, baki hapo hapo. Sikia nukuu hii ikusaidie kabla hatujaingia kwenye maombi. Tunaingia kwenye maombi muda si mrefu. Kile unachokipitia, Bwana aiongeze imani yako.
Kama ni majaribu ya shetani, Bwana akutoe hapo. Bwana akupe nguvu ya kutoka hapo. Lakini sikiliza nukuu hii iweze kusaidia kwenye maisha. Yeye aisomaye mioyo ya wanadamu anazijua tabia zao vizuri kuliko wanavyojijua wao wenyewe. Anaona kuwa baadhi wana uwezo na vipaji ambavyo kama vikielekezwa kwa usahihi vinaweza kutumika kwa maendeleo ya kazi yake. Katika maongozi yake huwaleta watu hao katika nafasi tofauti tofauti na hali mbalimbali ili waweze kugundua katika tabia zao kasoro ambazo zimefichika kwao wenyewe. Anawapatia fursa ya kusahihisha kasoro hizo na kufanya wafae kwa kazi yake ya utumishi. Mara nyingi huruhusu moto wa mateso uwakabili ili wapate kutakaswa. Unachokipitia unapokiita ni kigumu, ni uchungu, ni maumivu, ni CV kwa ajili ya kitu bora ambacho Mungu amekuandaa. Kuna baraka kubwa inakuja mbele yako. Mungu anakuandaa kuibeba. Mungu anakuandaa kuishikilia. Mungu anakuandaa, maana kama hata kuandaa utaharibu kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa vile tumesoma sentensi hii ukasikia neno kwa ajili ya utumishi wake, watu wanaweza kufikiri labda ni kuwa mchungaji, kuwa mhubiri, kuwa mwalimu. Mtumishi wa Mungu sio lazima uwe mchungaji, mtumishi wa Mungu sio lazima uwe mwalimu, mtumishi wa Mungu sio lazima uwe mwinjilisti, mzee wa kanisa, shemasi. Japo wote niliowataja ni watumishi wa Mungu. Unaweza kuwa daktari lakini mtumishi wa Mungu. Unasoma udaktari, unapitia ugumu fulani, Mungu anakutengeneza, maana alichokuandalia ni bora kuliko hicho. Kina uzuri mkubwa sana, inabidi akuandalie misuli. Kubali shule ya Mungu. Unachokipitia usimwasi Bwana. Unachokipitia imani yako isitetereke. Hata wakati wa mwisho atakapokuja mwana wa Adam, atakachokitafuta ni imani, sio kitu kingine. Sijui unapitia nini wakati huu. Tunapokwenda kuomba sasa, naona kuna baadhi mmeshaanza kuandika jumbe zenu, tuma katika namba hiyo. Wengine mna comment moja kwa moja katika YouTube sasa hivi tunapoongea live hapa, unatuma maombi yako. Yote hayo Mungu atakutendea. Chochote unachokipitia Bwana akutoe sasa. Ninakuachia dakika moja ya maombi ya kimya kimya pale ulipo, kabla hatujaingia katika maombi ya pamoja. Popote ulipo sasa, unaposikia mziki huo taratibu unapoanza kuingia kwenye masikio yako, ni wakati wa kumwambia Mungu changamoto yako. Ni wakati wa kumwambia Mungu shida yako. Hata kama hatutaitaja kwenye maombi ya leo, lakini ndani ya moyo wako mwambie Bwana. Upo kwenye mazingira gani? Mwambie Bwana. Upo kwenye mazingira ambayo yanafaa, tulia hapo ulipo. Kama mazingira yako hayafai kutulia, basi endelea kufanya kazi, maana kuna wengine mnanifuatilia mko kazini sasa hivi, lakini unatumia labda headphone zako kwa ajili ya kusikiliza kipindi hiki. Unapoendelea kufanya kazi, endelea kuongea na Mungu, endelea kuongea na Mungu. Ninakupa dakika moja hii sasa, ongea na Bwana. Endelea kuongea na Mungu, endelea kuongea na Mungu, endelea kumwambia Mungu changamoto yako, endelea kumwambia Mungu. Endelea kusema na Bwana, endelea kusema na Bwana. Muda si mrefu nitakwenda kusoma baadhi ya meseji zenu ambao tunaziingiza kwenye maombi. Muda si mrefu. Endelea kuomba, mwambie Mungu shida yako. Endelea, endelea, endelea. Endelea kusema na Bwana. Kuna nguvu ya Mungu sasa katika muda huu inapita, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu. Hata kama ni magonjwa, unasikia ugonjwa kwenye mwili wako, Mungu anagusa mwili wako sasa. Mungu anagusa mwili wako sasa. Ikiwa ni changamoto ya ndoa, mtaje mke wako kwenye moyo wako sasa, mpeleke kwenye maombi, mtaje mume wako. Ikiwa ni changamoto za watoto, taja majina yao ndani ya moyo wako sasa. Mungu anaona, Mungu anaona. Ikiwa ni ugonjwa, acha nguvu ya Mungu ikuguse sasa hivi. Na baada ya hapa, kile ambacho Bwana amekutendea, iwe ni uponyaji, comment hapo, andika, toa ushuhuda wako ili watu wengi waweze kuona kile ambacho Bwana ametenda. Na kwenda kusoma baadhi ya message muda si mrefu ili tuweze kuingia kwenye maombi ya pamoja. Mmoja hapa ameandika na jina lake, lakini nataka niliruke nitaje tu kwa jina moja. Anaitwa Mariam, anasema naomba muombee mwanangu ili Mungu aweze kumponya ugonjwa, ana henia kwa mujibu wa madaktari, naomba umuombee. Tutaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu. Anasema Bwana asifiwe na nisaidie kuwaombea wadogo zangu wapate wachumba. Wanatamani kuolewa ila hawapati. Tutaliombea hili Bwana aweze kuwaonyesha mtu sahihi na kuwaondolea kila aina ya mikosi na balaa. Anasema mchungaji, ninaomba uniombee na changamoto ya ndoa ilisababisha kutengana kwa muda, naomba uniombee niweze kurejea. Tutakuombea hili pia Mungu aweze kutenda muujiza wa wewe kurejea katika ndoa yako. Mwingine anasema mchungaji, naomba uniombee imani yangu iwe kama ya Yesu, natamani kutembea katika nyayo zake. Na leo pia tumeongea habari ya imani. Bwana ataimarisha imani yako na kwa njia zake mbalimbali. Anasema habari mchungaji, masomo yako yananijenga sana. Naomba muombee binti yangu anasoma UDOM, lakini ulimwengu umemteka. Tutaomba kwa ajili ya binti yako. Sijui uliyetuma ujumbe huu ni mama au ni baba, lakini tutaomba kwa ajili ya binti yako na Bwana anakwenda kutenda maajabu. Anasema mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Happy, naomba uniombee familia yangu, tumeandama na magonjwa kwa muda mrefu ili Mungu atuponye. Happy, tutaomba kwa ajili ya jambo lako. Anasema ya mwisho sasa ambayo niingie kwenye maombi. Habari Pastor, naomba siku ya leo katika watu tutakaowaombea mniombee. Nimekuwa nikiota ndoto za kutisha na nyang'anywa vitu na mambo yangu hayafanikiwi. Tutaomba kwa ajili yako. Labda nitazame hii moja ya mwisho. Anasema mimi naitwa Alfred, nipo Tanga. Kuna ndoto inanisumbua mara nyingi, inanisumbua sana, naomba Mungu anisaidie. Ameitaja hapa lakini sitaitaja kwa sababu ya kimaadili, na hili tutaliombea pia na Mungu atakusaidia, haya mambo yataisha. Tunapoingia kwenye maombi sasa, mimi sijui kile ambacho nakipitia, lakini Mungu anajua. Tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya upendo na neema yako. Asante kwa ajili ya somo la leo. Umetuambia tunapopitia majaribu au majaribio, cha msingi ni kuomba, ni kukesha, ni kuwa na kiasi. Kuna mtoto wako ambaye ananifuatilia sasa baada ya somo hili, kuna mambo mengi ambayo anayapitia, hata namna ya kuwasilisha kwako anakosa lugha. Wakati mwingine anapiga magoti hata anashindwa namna ya kutamka. Namleta katika mkono wako. Roho wako akasome moyo wake na kufikisha ujumbe. Kuna mwingine ambaye anajisikia kuishiwa nguvu, majaribu yamekuwa ni mazito, naomba uweze kumshika mkono na kumtoa katika changamoto hizo. Tazama huyu ambaye ametuma ujumbe kwa ajili ya wadogo zake, anaomba ili uweze kuwapatia hekima na maarifa, waweze kupata familia zao, waweze kupata wachumba, wape hekima na maarifa ya kuwatambua walio sahihi, mfalme wa amani. Ikiwa kuna vizuizi vya kiroho vikapate kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Tazama wale ambao wametuma jumbe zao wanasumbuliwa na changamoto ya ndoto mbaya, Baba ukawapatie usingizi wenye amani na kuwaondolea kila aina ya vitisho vya mwovu shetani. Ninamleta kila mmoja ambaye anaomba kwa ajili ya kupata mtoto, naomba uweze kugusa tumbo lake na mwakani majira kama haya akakumbatie mtoto. Angalia hata hawa ambao wanatuma jumbe zao sasa, wakituma ujumbe hapo katika chatting room yetu, wanaendelea kutuma jumbe zao wakihitaji maombi. Baba, hatuwezi kusoma zote, lakini wewe unaziona kila mmoja anachokiandika. Naomba uweze kuwatendea sawasawa na wingi wa fadhili zako. Ambao wanapitia changamoto ya afya, Kwa jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji wako sasa. Baba, naomba ukawafungue dhidi ya magonjwa, naomba ukawafungue dhidi ya changamoto mbalimbali. Ninakusihi kila kilichosemwa na ambacho hakijasemwa, wewe ni Mungu utendaye zaidi ya vile tuombavyo. Waliofungwa na nguvu za giza wakapokee kufunguliwa kwao sasa. Ewe pepo mchafu uliyemfunga mtoto wa Mungu, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, umtoke mara moja na usimuingie tena. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.